Bwana, niko na shabiki wa Simba hapa, lakini shabiki wa Simba huyu ni mpenzi wa mpira wa miguu. Umekuja kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Tabora, umekuja kushuhudia mchezo ambao umekuwa ni kivutio kwa wapenzi wa soka. Kwako wewe mchezo huu umeutazamaje?
Of course ni mchezo mzuri, mchezo wa mbinu. Tumefurahi ambao tumekuja kushuhudia kwa sababu sisi huwa mimi mfano kama mimi brother mara nyingi sana tunakutana, nimekuja kupata burudani, nimetoka mbali kuja kupata burudani. Iwe Simba, iwe timu ya taifa, iwe timu yoyote ambayo ningepata nafasi huwa nakuja kujoin na watu kupata kile ambacho mimi nakihitaji. Na nikipata wasaa kama hivi najaribu kutoa tathmini ya mechi ambayo nimeishuhudia ili kuwapa watu ambao hawajaweza kubarikiwa kuja kwenye eneo kama hili, na mimi nawalisha kupitia Kishamba Media wapate kiu. Kuna vitu nje au ndani walikuwa hawajavipata, hapa ndani ya Kishamba watavipata kwa sababu ni media bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Wanasimba wengi sana walikuwa wanahusisha kesi ya Yanga dhidi ya FIFA ni kwamba inahusiana na mchezaji Pacome, lakini leo ameonekana kwenye mashindano rasmi. Kwako wewe umepata picha gani kutokana na hichi ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ndo maana nikwambie kitu brother, mimi nilishaongea kwamba huu muda ambao tunaopoteza kuijadili Yanga, Pacome, TFF, barua kutoka FIFA, tungejaribu kutengeneza muundo wetu, tukaangalia sisi tunafeli wapi, kwa nini timu yetu imeshapoteza vikombe vyote tena zaidi ya miaka mitatu mfululizo, ni kwa nini? Kwa hiyo tujaribu kufocus, si kuiangalia Yanga. Tunapoteza pointi kubwa sana kwa sababu barua inayosemekana imetoka FIFA kuja Yanga, eneo kuja TFF. Kwa nini TFF hawaisomi kwa umma watu wakajua? Sasa watu wengi wakawa wameweka kama kimtego kwamba huyu Pacome Zouzoua ni kwa nini hachezi? Aliitwa timu ya taifa. Kule timu ya taifa alikuwa anaonekana ana train mazoezi na wenzake. Kwa nini hachezi na kati inaonekana kwamba ana afya? Kwa watu wakahisi kwamba Pacome ndo ana shida kwenye ile barua. La hasha, kwa sababu huwezi kujua kitu gani ambacho hizi ni taasisi, TFF ni taasisi, Yanga ni taasisi. Kwa hiyo huwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Kwa nini wanasema TFF hawatoi taarifa au hawaongei kile kitu ambacho barua kutoka FIFA? Mimi nitaka tu kuambia mashabiki wa Simba ambao wanakaa na kuanikiza kwamba ni kwa nini wataka kujua habari za Pacome au Dar es Salaam Africa, kitu gani kinaendelea. Huu muda ambao sisi tunataka kuufanya kuifuatilia Yanga, sisi ni muda wa kuitengeneza timu yetu, ili huu muda huu uliobakia ligi inakwenda kuisha, tuitengeneze timu yetu ili mwakani na sisi tuwe tuna tishio zaidi.
Japokuwa amerudi Pacome, lakini anaonyesha bado inaonekana kama bado ana majeraha, lakini urejiji wake unaonekana bado ni mchezaji yule ambaye anaonekana kabisa huyu ni professional players. Kwako wewe umemtazama kwa jicho gani?
Of course Pacome ni mchezaji mzuri, hata angekaa nje hata mwezi, kwa sababu toka amepata ile injury ilikuwa ni tarehe 17 nakumbuka, mwezi wa 3, mechi na Azam. Mpaka sasa hivi ukimwangalia kweli bado hayuko kwa asilimia 100. Na mtu anapotoka kwenye injury hawezi kukuofa kwa kitu kikubwa zaidi kwa kile ambacho tumeshamzoea. Taratibu taratibu ili arudi kwenye mfumo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Gamondi au benchi la ufundi walivyomwanzisha zile dakika kadhaa, mechi inayokuja tena nampa kadhaa, anarudi kuwa katika game fitness na kuweza kuingia kwenye mfumo wa kocha na kumwanzisha ndani ya dakika 90.
Ligi kuu ndo kama hivi mmeiweka rehani. Watu hawana matumaini tena kutokana na mchezo wa juzi dhidi ya Namungo, lakini pia kombe la FA ndo kama hivi mmelikosa baada ya kutolewa. Picha ya nje kwa mashabiki huku huwa wanaielekeza kwa viongozi, pengine ungeshare mawazo kwa wanasimba wenzio, tatizo unaliona liko sehemu gani kwa Simba, wachezaji, viongozi ama benchi la ufundi?
Kwanza nikianza, klabu mafanikio yake ni kuchukua vikombe. Klabu kabla ya pre-season kuanza, msimu kuanza, huwa wana malengo ambayo wamejiwekea. Malengo yetu sisi ni kuchukua vikombe vyote. Sasa tunaposhindwa kwenda kuchukua vikombe, ina maana moja kwa moja tumefeli. Na nchi za wenzetu walioendelea, timu ikiwa kama Simba, viongozi wote wanajiuzuru. Huo ni utaratibu wa kiongozi ambaye ana uweledi na kujitambua, mwenye akili timamu. Lazima anaachia ngazi kwa sababu ameshindwa kukifanya kile ambacho yeye alikiahidi. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba wamefeli kwenye kila sekta. Wamefeli. Mimi siwezi kusema kombe la Muungano ni kitu ambacho Simba walikipanga. Hii ni surprise. Hakuna ligi inayoanza na timu nne. Kisheria Simba ameanza nusu finali, mashindano gani ule kuona? Lakini kwa sababu ipo kisiasa, twende tukacheze.
Bwana, wakati mnalichukua kombe la Muungano alafu timu inaenda kule Lindi, kuna taarifa za Clatous Chota Chama, kuonekana kama anataka mkataba mpya, lakini kama ingia toka hivi anataka kuondoka Simba. Huwaga ikishafikiaga mida kama hii huwa anafanya kitu kama hicho. Safari hii unaona ni sahihi klabu ya Simba kuendelea kubaki na Chama?
Sio safari hii. Kwanza mimi nilikuwa nahitaji hata msimu huu asiwepo Chama. Huu msimu tunaomaliza nilikuwa nataka asiwepo Simba, kwa sababu Chama ni mtu ambaye anaifubaza Simba katika mifumo. Kwa hiyo mimi nafurahi Chama akiondoka. Mimi lakini kama wewe una mawazo yako tofauti na mimi, ya heshimu mawazo yangu, sababu kila mtu ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Chama anaitingisha sana Simba, kwa sababu akiangalia Simba hakuna mtu mwenye uwezo, mwenye performance kumzidi yeye, na ndio maana yeye anajiona kama Mungu mtu. Lakini mimi naomba uongozi kama contract yake imekwisha, wamwache aondoke. Naam.
Kwa hiyo fresh aondoke
bila shida, ila wahakikishe wanafanya place ya kwamba kumpata mtu zaidi ya Chama. Naam. Juzi nakumbuka kiongozi wa Yanga alifanya press moja kwenye media moja kwamba ukubwa wa kiongozi ni kuhakikisha unauza mchezaji ambaye anahitaji kuondoka na unafanya press kama mchezaji yule, kwa sababu akamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Walijaribu kumshawishi abaki, lakini Mayele alihitaji kwenda kupata changamoto nyingine kwa kile ambacho wao walikuwa wanaona ni uwezo wa Yanga kulingana na uchumi wa Yanga kumbakisha Mayele, kwa sababu walimuongezea pesa, lakini mwisho wa siku Mayele akaona mimi pesa za kule ni nyingi zaidi, acheni mimi niende ili niweze nikapate changamoto nyingine katika maisha haya ambayo mimi napambania kuhusu pesa. Walimwachia. Kwa hiyo ni kiongozi ametoka front kuongelea habari ya Mayele. Kwa hiyo uongozi wa Simba, kwa nini wanashindwa kusimama na sisi kifua mbele kuongea kile kitu ambacho sisi tunahitaji viongozi wetu wasikie wanachoongea, kwamba tatizo la Simba ni nini? Mpaka leo Simba anafungwa, Simba anayumba kama ngalawa ndani ya maji, lakini hatujawahi kuona kiongozi yoyote zaidi ya Ahmed Ally anayeongelea Simba. Leo yeye anaongea kwamba tutashinda. Unashinda una kikosi gani blaza? Lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye anajua sana kujaribu kutuweka sawa, kuendelea kuwa na imani ya timu yetu, ila uongozi ndo tatizo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana blaza.